Karibu familia yangu ya Afrika, marafiki wangu wapendwa, wenzangu wa bara hili tukufu na wale mlio nje ya Afrika. Leo nina hadithi ya kipekee ya kumudu mioyo yenu, hadithi ya Kaptein Ibrahim Traore, kiongozi jasiri wa Burkina Faso, ambaye amefika salama Moscow kushiriki maadhimisho ya miaka 80 ya ushindi wa watu wa Soviet dhidi ya Wanazi. Hii sio mwaliko wa kawaida. Hii ni heshima. Hii ni kutambuliwa. Hii ni ishara kwamba Afrika sasa inaingia kwenye jukwaa la ulimwengu kwa nguvu, uhuru na kujiamini. Katika jukwaa kubwa la nguvu za kimataifa, mtu mmoja anatembea kwa nguvu ya utulivu na kusudi la moto. Kapteni Ibrahim Traore anaposimama bega kwa bega na viongozi wa dunia, hachukui tu fahari ya taifa lake. Anabeba mapigo ya moyo wa bara la Afrika. Hii siyo ishara ya kujisalimisha. Ni tamko la uwepo. Afrika haigongi tena kwenye mlango wa nguvu za kimataifa. Afrika inaingia kwa ujasiri, uhuru na nguvu isiyozuilika. Kwa kila kijana wa Afrika anayetazama, hili ndilo wito wako. Uso wako unastahili kuwa katika kumbi za maamuzi. Sauti yako inastahili kuwa katika maamuzi yanayochonga kesho yetu. Toka kwenye ardhi thabiti ya Burkina Faso hadi jukwaa la kimataifa huko Moscow, ujumbe uko wazi. Hili ndilo zama za mwamko wa Afrika. Hivi ndivyo tunavyoifanya Afrika kuwa tukufu. Mnamo mwezi wa Mei mwaka wa 2025, tukio la kihistoria lilitokea. Wakati wengi walitazama mashariki kwa ishara za mabadiliko ya miungano, ndege ya kifahari ya Kirusi L-96-300 ilipaa, sio kuelekea Beijing wala Berlin, bali Ouagadougou, mji mkuu wa Burkina Faso. Lengo lake? Kumchukua Kaptein Ibrahim Traore, kiongozi mchanga na jasiri wa Burkina Faso, na kumpeleka Moscow kama mgeni wa pekee wa Rais Vladimir Putin. Tukio hili, ingawa lilionekana dogo katika vichwa vya habari za kimataifa, lilikuwa na uzito mkubwa kwa Afrika. Lilikuwa ni ishara ya kujipanga upya kwa bara ambalo kwa muda mrefu limekuwa mchezaji wa kimudu katika siasa za kimataifa. Sasa Afrika inaingia katika nafasi ya uamuzi, mkakati na nguvu. Captain Traore, akiwakilisha sio tu Burkina Faso bali pia muungano wa mataifa ya Sahel, anatambuliwa sio kwa kufuata maagizo bali kwa ujasiri wake. Uwepo wake kwenye siku ya ushindi sio onyesho la kujisalimisha. Ni tamko. Afrika haiko tena pembeni. Muungano wa mataifa ya Sahel unaojumuisha Burkina Faso, Mali na Niger uliundwa kama jibu la changamoto za pamoja: ugaidi, ukosefu wa utulivu wa kiuchumi na kuingiliwa na Magharibi. Ambacho kilianza kama mabadiliko ya kijeshi kimegeuka kuwa maono ya kikanda ya uhuru, usalama na kujitawala. Mataifa haya yamekabiliwa na shinikizo kubwa kutoka kwa taasisi za kimataifa na serikali za kigeni, hasa Ufaransa na Umoja wa Ulaya. Kwa kujibu, muungano huo umekataa uwepo wa kijeshi wa kigeni na misaada yenye masharti, badala yake ikigeukia ndani na mashariki kwa nguvu. Safari ya Traore kwenda Moscow sio tu ya ishara, ni ya kimkakati. Inawasilisha kwamba muungano wa mataifa ya Sahel unatafuta washirika wanaoheshimu uhuru wao na wanaona Afrika kama mshirika, sio mradi wa kigeni. Uhusiano wa Urusi na Afrika umekuwa kwa kiasi kikubwa katika muongo uliopita, hasa na mataifa yanayotafuta njia mbadala za uhegemoni wa Magharibi. Kutoka kwa mikataba ya silaha, miundombinu hadi nishati na diplomasia, Moscow imejionyesha kama nguvu inayotaka kushirikiana na Afrika bila mzigo wa ukoloni. Ingawa vyombo vya habari vya Magharibi mara nyingi vinaonyesha ushirikiano huu kama wa udanganyifu, viongozi na wanafikra wengi wa Afrika wana maoni tofauti. Urusi inatoa fursa ya kujimudu, nafasi ya kucheza na nguvu nyingi kwa faida ya Afrika. Siku ya ushindi huko Urusi huadhimisha ushindi wa Soviet dhidi ya Ujerumani ya Nazi, lakini katika miaka ya hivi karibuni imekuwa jukwaa la kijiografia. Viongozi wanaohudhuria wanaonyesha sio tu heshima bali pia ushirikiano. Mwaka huu uwepo wa Rais Xi Jinping wa China, Rais Lula wa Brazil na viongozi kutoka Belarus, Serbia na Slovakia unaonyesha kuwa Moscow bado inajenga miungano licha ya vikwazo vya Magharibi. Kwa Traore, kuhudhuria siku ya ushindi sio tu kuhusu kuheshimu historia ya Urusi, ni kuhusu kuonyesha ulimwengu kwamba Afrika inachagua marafiki wake, kwamba Afrika inaweza kuwaheshimu mashujaa wake huku ikijenga ushirikiano kwa masharti yake. Kwa vijana wa Afrika wanaotazama, jua hili: dunia inakutazama. Viongozi wako wanaanza kuwa kama wewe, wanasema kama wewe, wanaota kama wewe. Hii sio mwisho wa hadithi ya Afrika. Ni mwanzo wa sura mpya iliyoandikwa kwa mkono wetu, kwa masharti yetu. Kaptein Ibrahim Traore sio kiongozi wa kawaida. Yeye ni nabii wa zama hizi aliyekuja kuikomboa Afrika. Tangu achukue madaraka, amevuta hisia za mamilioni ya Waafrika.
Mchanga, mwenye nidhamu na mwenye kanuni, yeye hasemi kwa lugha ya kujisalimisha, bali kwa sauti ya bara ambalo limechoka na unyonyaji. Traore amepinga ushawishi wa Magharibi, amekataa besi za kijeshi za kigeni na akasisitiza kujitegemea kiuchumi, kijeshi na kiutamaduni. Kwa kujiunga na nguvu za kimataifa kama Urusi, Traore anasawazisha mizani, akikataa kuwa pion katika mchezo wa wengine. Matendo yake yanazungumza kwa sauti kubwa kuliko maneno yake. Afrika lazima ijipange njia yake bila woga na ikiwa imejaa fahari. Ili kumudu misheni ya Traore, tunapaswa kurudi nyuma hadi kwa Thomas Sankara, kiongozi wa mapinduzi wa Burkina Faso katika miaka ya 80 ya karne iliyopita. Sankara alipigania heshima, haki na kujitawala, na alilipa gharama ya juu zaidi. Leo Traore anarudisha roho hiyo. Wengi wanamuita Sankara aliyezaliwa upya, sio kwa sababu anamudu, bali kwa sababu anaendeleza urithi uliokatizwa. Anaelewa kuwa mapambano ya Burkina Faso sio ya kitaifa tu, bali ni ya kibara. Ni kuhusu kuonyesha Waafrika wote kwamba uhuru wa kweli unawezekana. Kote barani Afrika, vijana hawangoji tena. Wanajipanga, wanapinga, wanajenga. Huko Burkina Faso, harakati za vijana zimeunga mkono Traore kwa nguvu isiyo na kifani. Lakini hii sio kuhusu mtu mmoja. Ni kuhusu maono, maono ya Afrika inayomiliki ardhi yake, kazi yake na hatima yake. Afrika inayowaelimisha watu wake, kuwainua wanawake wake, kuheshimu utamaduni wake na kujenga mustakabali wake. Vijana hawa ndio cheche itakayowasha mabadiliko ya kibara. Hawataki misaada, wanadai heshima. Uhusiano wa Urusi na Afrika ni wa kina, lakini leo unaandikwa upya. Mataifa kama Burkina Faso yanaunda ushirikiano mpya unaotegemea heshima ya pande zote na historia ya pamoja. Urusi ilisaidia harakati za ukombozi wa Afrika wakati wa vita baridi, na sasa tena inafungua mikono yake. Lakini hii sio kuhusu kubadilisha himaya moja na nyingine. Traore na wengine hawatafuti mabwana. Wanajenga miungano inayohudumia maslahi ya Afrika. Afrika inajifunza kujadiliana kutoka nafasi ya nguvu, sio ya kukata tamaa. Na hiyo pekee ni mapinduzi. Mara nyingi hupuuzwa, Burkina Faso sasa inaongoza kwa mfano. Licha ya umaskini, vitisho na shinikizo za kigeni, inasimama imara. Imefukuza besi za kijeshi za kigeni, imezindua juhudi zake za ulinzi na imechochea wimbi la umoja wa Kiafrika. Kinachowakilisha Traore sio ukamilifu, bali ujasiri. Na ujasiri huo umefanya Burkina Faso kuwa mji mkuu wa kiroho wa mwamko wa Afrika. Safari ya Kapteni Ibrahim Traore kwenda Urusi sio tu kuhusu siasa za kimataifa. Ni ujumbe kwa Waafrika kote. Dunia inatutazama na sasa tunaandika hadithi yetu wenyewe. Kutoka kwa roho ya Sankara hadi nguvu ya vijana, kutoka Ouagadougou hadi Moscow, Afrika inainuka na dunia.